Hai, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Kama we ni mgeni usisahau kulike na kusubscribe hapo chini. Vile vile usisahau kushare video zangu. Nashukuru sana kwa wale mlio like na kushare video zangu. Mungu awabariki sana. Karibuni tena leo kwenye peji yangu. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuondoa chunusi sugu usoni. Watu wamekuwa wakicomplain mara uso tunauona una chunusi, tunataka tuone uso ambao ulikuwa na chunusi zimeisha. Nitawatumia picha zangu leo, nitatumia picha yangu mwenyewe iliyokuwa na chunusi na sasa jinsi nilivyo. Siwezi kufundisha uongo, nafundisha kitu ninachokifahamu. So leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuondoa chunusi na mabaka usoni. Chunusi zile korofi kabisa kiasi kwamba mtu anasema mimi nimeshachoka, siwezi kutumia kitu chochote saa hizi, nataka niache hata kama ni nini. No, hutaki kuchoka. Dawa ya chunusi ipo, na leo nitawafundisha kiboko ya chunusi. Vitu tunavyotakiwa kuwa navyo kabla kabisa, tunatakiwa kuwa na unga wa mahindi, unga wowote iwe sembe au dona, unga wa mahindi. Kitu kingine vile vile tunachotakiwa kuwa nacho, tunatakiwa kuwa na majani ya chai yoyote unayokuwa nayo nyumbani. Na kingine tunachotakiwa kuwa nacho ni dawa ya meno. Unavyojua dawa ya meno inasafisha meno, vile vile inatumika pia kusafisha uso, kutoa ile ngozi iliyoharibika, kutibu. Maana mwingine unakuta chunusi hadi inakuwa kama kidonda. Dawa ya meno inasaidia kutibu ile ngozi iliyoharibika. Kwa vitu tunavyotakiwa kuwa navyo ni vitatu tu. Tunatakiwa kuwa na unga wa mahindi, tunatakiwa kuwa na majani ya chai, vile vile tunatakiwa kuwa na hiyo dawa ya meno. Kwa hiyo baada ya hapo tutaenda kufundisha jinsi ya kuchanganya vitu vyetu. So let's go. Tunakuwa tumeshaloweka jani letu ili tumepata huu mchanganyiko huu hapa. Baada hapo tunalitoa. Baada hapo tutachukua ili container letu, tunachukua na unga wetu, tunachota unga kijiko kimoja na nusu. Baada ya hapo tunachukua dawa yetu ya meno, nao tunachukua kijiko kimoja. Hii ndio dawa yetu ya meno, kijiko kimoja tunaweka humu. Then tunachukua vijiko viwili vya majani yetu ya chai, moja, mbili, then tunachanganya. Tunachanganya kabisa mpaka mchanganyiko wetu uwe vizuri. Ukiona bado mgumu, unaongeza tena nusu kijiko, unaendelea kuchanganya. Unaweza ukaona mchanganyiko wetu sasa hivi uko vizuri, sio mzito sana wala sio mwepesi sana. Baada ya hapo tunaenda kupaka usoni kwetu. Baada ya mchanganyiko wetu kuwa tayari, sasa naenda kuweka mchanganyiko wangu usoni kama hivyo. Unapaka paka huku ili nayo shingo isitoe, hasa wanaume walionyoa ndevu, kipaka huku inasaidia yale maupele kutokutokeza. Kuna ile dawa wanayotumia, lakini mimi sioni kama inasaidia, lakini ukitumia hii ni nzuri sana, inaondoa yale maupele. Unakuwa ukinyoa ndevu utokee yale maupele. Na wanaume wanashauriwa usitumie wembe kunyolea yale manywele. Unapaka kabisa paka huku pote, unapaka.
Haya bwana.
Baada ya hapo nitakaa nisubiri kwa muda wa dakika 20 mpaka uso wangu ukauke kabisa, alafu nitarudi kuonyesha jinsi uso wangu ulivyokauka na jinsi unavyoonekana. Hivi ndivyo jinsi uso wangu unavyoonekana baada ya kuwa umekauka. Unaweza ukaona umekauka kabisa. Nitakwenda kuosha uso wangu alafu nitakuja kuonyesha jinsi uso wangu ulivyokuwa mzuri. Hivi ndivyo jinsi uso wangu unavyoonekana baada ya kuwa nimeuosha. Unaweza ukaona upo tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Kwa video nyingine nyingi zaidi usisahau kulike na kusubscribe hapo chini kwenye YouTube channel yangu ili wa kwanza kuona kila video yangu inayotoka. Bye.